25. Hapo ndipo nitakapomalizia. Muda usingetosha, ningekuonyesha watu wengi wanamtumikia Bwana, they are high profile, wanamtumikia Bwana. Ndio Mungu alivyo. Ukifika mbinguni unasema Bwana, nilipokuwa duniani na muda wangu mgumu na kazi yangu ndumu, kwenye eneo langu nilikutumikia wewe. Na Mungu afungue mlango kwa ajili yako ukimtumikia yeye kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kuna wanafunzi, juzi nilikuwa naangalia DVD moja wakati kanisa linaanza hapa almost miaka 20 na kitu iliyopita. Nikagundua Pastor Bihagaza alikuwa hana mvi. Alikuwa hana mvi. Nikamwambia mke wangu, kumbe huyu amezeekea ufufuo na uzima. Hana mvi. Mvi hizi zimetokea kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nikamkumbuka, Mwangela. Mwangela alikuwa kijana kabisa miaka 20 iliyopita. Biblia inasema ukimtumikia Bwana hata wakati wa uzee utakuwa na nguvu za kupigana vita. Pokea, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Wakati watu wa dunia wanalinga wanasema, you know I am a doctor, you know I'm a physician, you know I am a metaphysician. You are a metaphysician. Unajua kwamba Isaac Newton alikuwa mzee wa kanisa. Isaac Newton alikuwa mzee wa kanisa kwenye kanisa. Michael Faraday. Michael Faraday alikuwa kiongozi wa kanisa. Founder fathers wa science wote wale. Kina Newton walikuwa wazee wa kanisa. Mungu aliwapa akili. Ile ndege unaiona inapaa juu kwa sababu ya first law of motion. Walikuwa wanajua wale vizuri. Alafu wewe unasema, you know, I went to school, you know, in my school I did engineering, you know, in my school I did. Unajua mwanasayansi wa kwanza aliyegundua umeme ni nani? Aliyegundua umeme wa kwanza sio yule unayemjua aliyefeli mara 2000 na kitu. Ni Mungu. Wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri, Biblia inasema wakati wa usiku kulikuwa na nguzo ya moto mbele. Hebu jaribu kuwaza, balbu moja inamulikia watu milioni 3. Wewe unajua watu hizo? Unajua watu hizo? Yaani watu milioni 3 kuna balbu moja mbele Mungu atundika pale, wanaifuata tu. Ungeulizwa leo ni megawatts ngapi ungegwaya. Mungu ndio mwanzo wa akili. Mungu ndio mwanzo, Mungu ndio mwisho. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Founder fathers wa science wote walikuwa Wakristo wanaomcha Bwana. Lakini leo watu wachache, unakuta mtu mmoja hata Kampala hajafika. Yuko tu amesoma pale, amesoma Mlimani shule, Mlimani Nursery School, akasoma Mlimani shule ya msingi, akahamia pale Rwegalulira sekondari hapo maji, akahamia Mlimani digrii ya kwanza, digrii ya pili na PhD. Alafu namuona eti ame PhD holder, permanent head damage. Sio ile PhD, ni permanent head damage. Mtu anaposoma zaidi anakaribia karibu na Mungu. Unaposema kwamba dunia, formation ya dunia ni Big Bang. Mtu anasema formation ya dunia ni kwa sababu ya Big Bang. What is Big Bang? What is Big Bang so far? Unaongea ecology, unaongea archaeology. Eti dunia ilikuwa formed kwa sababu kulikuwa na Big Bang, kulikuwa na mgongano ulitokea. Boom! Nani aliusababisha huo mgongano? Ulitokea wenyewe kwa nature. Nature ni nani? Nani huyu unayemuita nature? Eti nature ilianza kuform. Hiyo nature sasa iliyo form ndio mimi naita Mungu sasa wewe. Achana mambo hayo. Mungu ameumba vyote, huwezi kumuondolea credit za uumbaji kwa sababu umesoma. After all, ndio maana huwa anawachekesha watu. Unamkuta mtu amenyanyua mabega juu eti anasema I have done theology. I'm a doctor of theology. Okay, theology. What is theology? Theo means study, logy means God. If you say theology means the study about God. How can you study about your creator? Your creator is greater than you. How can you study about him? He created you. He gave you the brain you are using to study about him. You are a failure. Sisemi kwamba theology ni mbaya. Mimi nimesoma theology. Lakini theology uliosoma isikufanye eti mabega juu eti unajua mimi ni msomi wa theolojia. Nani aliyepanga syllabus hiyo? Watu binadamu. Sisi tuna elimu ya Mungu, kutoa pepo, fufua wafu, rudisha msukule, ombea walioshindwa, fungua vipofu na fungua watu kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo. Njoo hiyo unaiona ni ya uzima hiyo. Tuna elimu ya Mungu, tuna elimu za kawaida, tuna elimu ya Mungu. Ukiingia kwenye shule tupo, ukiingia kwenye shule ya Mungu tupo, ukiingia kila mahali tupo. Tupo.
Tupo jamani, tupo. Hey. Pastor Mere pale, Pastor Mere ana masters ya logistics and transportation, kozi chache hapa. Ana masters lakini mchungaji. Ukija ovyo ovyo, pia. Pastor Elika pale ana BCom. Hakuna mtu ambaye uvueti mzembe mzembe amelalala hivi. Hata mzee ukimkuta mzee ameiva, wewe nenda kwa mzee Lema pale. Mzee Lema pale, Mzee Lema hebu simama, simama Mzee Lema. Simama Mzee Lema ni aipiwe tu, namuona Mzee Lema. Amesoma yule. Mvamie ovyo ovyo afu uone atakavyokushushua na mambo. Amefanya kazi wakati wa East African Community, alikuwa Nairobi kule. Ndio wale wazee wazee waliokuwa wanadai mafaa yao wanalala barabarani. Amesoma. Kwa hiyo kuhubiri kuna include wote, aliyesoma ambaye hajasoma. After all, kusoma kwani ni nini? Kusoma, there are people who have certificates at their home. And they are proud because they have some certificates. They say, you know, umetundika pale certificate zake, cheti chake cha masters, cha undergraduate, PhD, vimetundikwa ukutani pale. Halafu namuona hata namna ya kutembea anabadilisha eti kwa sababu ya yale mavyeti yale. Amejazwa ujinga akilini. Amesoma, yeye ni profesa wa migomba. Migomba. Wewe unasoma migomba miaka kadha wa kadha, mimi naongea habari ya Mungu aliyeumba migomba na wewe ukasoma. Huyo ndio baba yangu mimi. Unaelewa maneno haya? Eti profesa ana digrii ya mihogo. Ana PhD kwenye mambo ya mihogo. Mimi naongea habari ya Mungu aliyeumba mihogo, ndiye baba yangu mimi. Unaona tulivyo juu, tuko juu vibaya mno. Hakuna watu kusogelea, tuko juu sana, juu kuliko elimu yote, juu kuliko jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu, bali ulimwengu ujao. Mtu anaona jidai, you know, I am a marine engineer. Marine simply means water. I am talking about God who created water out of nothing. He is my father. He stays in me and I am above all. Unaona mimi nimefanya research yangu kwenye cabbage. Cabbage, chakula, majani ndio yanakufanya upande bega juu. Eti ndani ya cabbage kuna minerals fulani ambazo nimefanya research miaka 5. Research, dissertation ya cabbage. Thesis ya cabbage. Unanyanyua mabega kwa sababu ya cabbage. Pastor Mgaya hapa ni mhandisi. Ni Pastor Mgaya. Pastor Mgaya simama, ni mhandisi huyo. Ni mhandisi. Na ni mhandisi wa wilaya, ni engineer wa wilaya. Yuko hapa, ni mchungaji, yuko hapa. Ukisogea hapa anakufyatua vibwengo. Ukimpa jengo anasimamisha msingi. Ukimpa jengo msingi unasimama hapa. Anasimamisha msingi akiwa ananena, anasonga mbele. Ni saa ya kumtumikia Bwana. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutaisikia sauti yake, tutaitii sauti yake, tutaenda pamoja naye. Hata kama hakuna wa kunifuata, naweza kwenda mwenyewe. Akikataa mke wangu na kwenda mwenyewe. Wakikataa watoto na kwenda mwenyewe. Akikataa baba na kwenda mwenyewe. Akikataa dada au kaka na kwenda mwenyewe. Nimeamua kwenda mwenyewe. Anayetaka kwenda tufuatane, fuatana nami. Uamuzi wa kumtumikia Bwana ni binafsi. We have wives, we have husbands, we have children, we have daughters, but when it comes to serve God, I am an independent entity. Very independent. Tuna watoto, tuna wake, lakini panapofika wakati wa kumtumia Bwana ni mbio. Jamani twendeni, mke wangu twende. Watoto jipangeni hapa. Mbio pi! Wow. Kama mtoto analegea legea, baba anachechemea, twende. Ukilegea dunia inakumeza. Dunia, unajua there is no neutrality. If you don't serve God, you are serving the devil. You can't say, you see, Pastor, I have a study that I made that you can be neutral, you don't serve God or you don't serve the devil. You can stand of your own on the ground of neutrality. You are joking. Eti mimi simtumikii Bwana, wala simtumikii shetani, niko katikati hapo, yani tuko mimi kuna watu wanaitwa atheist, eti wao ni wa dunia yani. Atheist, shetani. Shetani ndio mungu wa dunia hii. Sisi wenzako tunamtumikia Bwana, Bwana anatubariki, Bwana anatusaidia, Bwana anatupigania na baadaye twende mbinguni. Hebu sema amen. Faida za kumtumikia Bwana. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Faida sasa. Faida ambazo mimi ninazo zote. Wee! Mwambie mwenzako faida ya kumtumikia Bwana.
Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 25. Nasoma. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye moja atabariki chakula. Mwambie mwenzako atabariki chakula. Faida ya kwanza ya kumtumikia Bwana, chakula kinabarikiwa. Your food will be blessed. Why is the Bible talking about blessings in your food? Because as you know, the world is suffering from food shortage. Chakula kingi kinatengenezwa kiwandani, kina contamination. Bahati nzuri Dr. Godson hapa amesoma PhD ya food safety ya chakula. Chakula kingi duniani kina contamination. Kinatengenezwa viwandani, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni sehemu ya kutengenezwa vinaingia kwenye vyakula. Ni kama unavyoona, nikupe mfano. Halo. Kwa mfano kuna samaki wanaitwa excavengers. Excavengers. Sema excavengers. Hata kama hujui Kiswahili, sio excavator. Excavengers. Excavengers ni wale samaki ambao hawana magamba. Samaki wapo wenye magamba ambao ukitaka kula unaondoa magamba unakula. Kuna samaki wengine ambao hawana magamba. Wale samaki wasio na magamba wanaitwa excavengers. Nini maana ya excavengers? Maana yake kwa sababu hawana magamba, wanapoingia ndani ya bahari, zile sumu za bahari zinaingia ndani ya miili yao. Wao wanakusanya sumu zote kwenye bahari kuifanya bahari iwe salama. Ni sehemu ya ecology, ya ecosystem. Kwamba kwa sababu vitu vingi vinamwagwa kwenye bahari, sumu nyingi, zebaki, hard metals zinamwagwa kwenye bahari. Sasa wale samaki wakiwa ndani ya bahari, zile hard metals kama mercury zinaingia ndani ya mwili wao, wanaisafisha bahari iwe safi. Ukiwachukua wale samaki ukawala, wana zebaki ndani, wana mercury. Ukila unahamishia mercury mwilini, baada ya muda kiharusi. Ndio maana kiharusi hakikosi kwa sababu ya kula samaki kama kamongo, sijui nini, ambao hawana magamba. Ndio maana kwenye Biblia Mungu akasema msile samaki wasiona magamba. Unaona Mungu alivyo dokta mzuri. Hata kabla sayansi haijaanza, Mungu alishasema msile samaki wasio na magamba. Kwa nini? Scavengers wana zebaki ndani yake. Zebaki inatoka wapi? Haraka haraka, kuna watu wanapotumia cosmetics kama mafuta au nini, kuna yana ingredients za zebaki. Unapoflash maji yanaenda baharini. Yakifika baharini, wale samaki wasio na magamba, zebaki inaingia ndani yao, inakaa. Ukimchukua yule samaki ukamkata, ukila, unahamishia zebaki ndani ya mwili. Zebaki inaua nevu za mwili, ubongo, baadaye unaugua. Kwa nini? Samaki wasio na magamba. Lakini ukimtumikia Bwana, imeandikwa atabariki chakula chako. Unaelewa sasa? Wawe wana magamba hawana magamba, songa mbele. Unaelewa sasa? Wana magamba hawana magamba, songa mbele, kimebarikiwa na Bwana. Mungu abariki chakula chako kwa jina la Yesu. Unaelewa? Mikate, unajua mikate inavyotengenezwa? Sina muda wa kuelezea kwa sababu sielezei sayansi, lakini faida ya kwanza, Mungu atabariki chakula chako. Halafu pale Mungu atabariki maji yako. Andiko inasema atabariki chakula chako na maji yako. Maana yake nini? Kuna wakati mwingine watu wanaweza kutega sumu ndani ya maji. Ukimtumikia Bwana, maji yamebarikiwa, atatega sumu mpaka atachemka, mpaka ataona mbona hafi. Unakunywa inakuwa mango juice au apple juice. Umebarikiwa na Bwana. Kuna watu wanaweka uchawi ndani ya maji. Unakumbuka kwenye Biblia, kwenye mji wa Yeriko, maji yalikuwa yanazaa mapoza. Watu wanapokunywa, wanawake mimba zinaharibika. Lakini mji huu ni mzuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji ya mji huu yanazaa mapoza. Elisha akaenda mpaka kwenye chanzo cha mto, akasema Bwana ayaponya maji haya. Kuanzia siku ile maji yakapona. Ina maana unapomtumikia Bwana, Mungu anaweka, God will inject his blessing in your water. Haijalishi maji ya namna gani, Mungu atabariki maji yako. Amen, amen. Amen, amen. Baraka ya tatu, faida ya kumtumikia Bwana. Asema, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ukimtumikia Bwana hauombi tena Bwana naomba uniondolee ugonjwa. Anaondoa mwenyewe, ni jukumu lake mwenyewe. Anakuondolea ugonjwa. Ndio maana kuna watu wengine using'ang'ane, Bwana niponye, Bwana niponye. Wewe mtumikie Bwana, utashangaa hautakumbuka ni lini hiyo ugonjwa ulikuacha, kwa sababu umemtumikia Bwana. Faida nyingine inayofuata, hapata kuwa na mtu mwenye kuharibu mimba. Faida nyingine, hakuna kuharibu mimba. Unaelewa? Kuharibu mimba maana yake ni kwamba unaanza kitu alafu kinakufa. Unaanza duka alafu linakufa. Unaajiriwa alafu unaachishwa. Unatunga mimba alafu mimba inaharibika. Kuharibu mimba hakumaanishi tu eti kwamba ni mwanamke ametunga mimba. You begin something Before it reaches the level of profit, it dies. Ulianza duka ukafunga, ulianza saloni ukafunga, ulianza kibanda ukafunga, ukaanza pale ukafunga. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu mjinga anasema, mchungaji, mimi sipatikani kwa sababu duka langu linanikeep busy. Unajua chizi huyu atafilisika baada ya muda mrefu. Haitakiwa atengeneze mechanism kwamba Bwana, mimi biashara hii nimeianza ndani ya Mungu. Kwa hiyo ukifika wakati wa kumtumikia Bwana, namwacha mtu, nakimbia mara moja, namtumikia Bwana, narudi kwenye biashara. Ndio maana ya kumtumikia Bwana. Ataharibu hata kuwepo mtu mwenye kuharibu mimba. Ninaamuru kuanzia leo, ukianza biashara ianze moja kwa moja kwa jina la Yesu. Ukipata kazi uanze moja kwa moja kwa jina la Yesu. Alafu faida nyingine anasema hata kuwepo mtu aliyetasa, atakuondolea utasa. Utasa maana yake non-productivity. Utasa maana yake huzai. Yaani wewe umeajiriwa Wizara ya Kazi, ajira ni ile ile tangu 1968 mpaka leo unataka kustaafu, unastaafu na mshahara ule ule, non-productivity. Yaani wewe umeajiriwa mahali ni pale pale, non-productivity. Ukimtumikia Bwana utasa unaondoka. Mungu aondoe utasa kwao kwa jina la Yesu. Kumbe faida sio kuombewa, ni kumtumikia Bwana. Mungu anakuondolea utasa. Kuna watu wengine napigiwa simu na watu nacheka sana. Mama mmoja akanipigia, mchungaji, niko Sweden, lakini I am very poor even in Sweden. Nikamwambia come back. Anasema niko Sweden lakini ni maskini kweli. Ukiwa umelaniwa hata kama uchange locality, laana iko pale pale. Ukiwa umelaniwa hata kama uhame nchi, unahama nayo, laana ina mabawa ya kupaa. Inaondoka na wewe kwenda Yokohama, inaondoka na wewe kwenda Tokyo, hiyo inapanda ndege na wewe. Ukimtumikia Bwana atakuondolea utasa, na uona utasa unaondoka kwako kwa jina la Yesu. Na uona utasa unaondoka kwako kwa jina la Yesu. Halafu anasema na hesabu ya siku zako atazitimiza. Hebu sema hesabu ya siku zangu atazitimiza. Rudia tena, hesabu ya siku zangu, maana yake hautakufa kabla ya wakati. Ukimtumikia Bwana, you will not die, hautakufa kabla ya wakati. Unatinga miaka yako ambayo Mungu amesema miaka 70 au 80 na kuendelea mbele, hutakufa. Alafu Mungu atatuma utisho ukutangulie. Huu utisho maana yake kwamba Mungu atatuma ukifika mahali wanakuogopa, wanakuwa wamepanga agenda yao, ukitokea hivi wana mute, wanaweka kwenye mute, kwenye silence mode. Utisho ukiwa haupo, ukitokea piu kama nyau. Ninaamuru adui zako wanyamazishwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru adui zako wanyamazishwe kwa jina la Yesu. Mungu anatuma utisho. Siku moja mimi nilikuwa mahali fulani, mtu mmoja hajaniona, nilipotokea akaniambia, ah, kumbe ni wewe, hata mkononi haujai. Eti ile sijai. Nikamwambia ndio hivyo. Nikamwambia ndio hivyo. Nikamwambia si kikombe chenye sumu sio lazima kijae. Hata robo kikombe kama ni sumu inakupeleka. Size does not determine the impact. If impact could be determined by the size, then a mosquito with malaria parasite would not kill you. But now see a single mosquito with malaria parasite getting into your bed, injecting in your body. After some weeks, you die. You are very big, but what kills you? A single mosquito with malaria parasite. Yani, ugiant au ukubwa, si nisemeje? Umbilikimo sio size ya matokeo makubwa. Unamwona mtu mdogo mdogo lakini yuko sawa. Ninaamuru uwe sawa kwa jina la Yesu. Ninaamuru popote utakapoingia wakudharau, baada ya hapo wakuone uko sawa kwa jina la Yesu. Mungu atume utisho. Faida nyingine, Mungu atawafadhaisha watakao kufikia. Yaani wakipanga jambo inakula kwao. Atawafadhaisha watakao kufikia. Napenda sana hiyo, yani wanakufikia ghafla wanarudi wameshika mataya. Mimi wamefadhaishwa. Mungu awafadhaishe waliopanga vita juu yako kwa jina la Yesu. Alafu faida nyingine, Bwana atawafanya adui zako wakuonyeshe maungo. Hilo neno kuonyesha maungo maana yake unaona kwapa zao wakiwa wanakimbia.
Sio kukimbia kwa spidi ndogo, wale miguu yao wananyanyua wale na suti zao. Ninaamuru wachawi waliofanya vita na wewe ukimtumikia Bwana wakuonyeshe maungo kwa jina la Yesu. Mwisho Mungu atawafukuza adui zako wote mbele zako katika jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Hizo ni faida za kumtumikia Bwana. Amen. Sasa nisikize kwa makini leo. Leo nataka nianze darasa tukimaliza ibada la saa moja kwa ajili ya wale wanaotaka kumtumikia Bwana. Nataka nianze darasa na mtu yeyote, mwanafunzi, injinia, mhandisi, dokta, mgeni, mwalimu au nani. Nataka nianze darasa na wewe. Nitakufundisha kurudisha waliokufa, kurudisha misukule. Nitakufundisha kuambatana. Nianze darasa na wewe, na wewe umtumikie Bwana. Hebu sema amen. Na darasa hili litakuwa linafanyika kila Jumapili, kwa sababu kuna wengine hapa una kazi. Jumapili ibada itapigwa mara moja, tukimaliza tunateremka bondeni kwenye darasa la watu wanaotaka kumtumikia Bwana, ili Mungu abariki biashara zao na abariki kazi yao kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ni saa ya uchaguzi. Inawezekana umefika hapa mara ya kwanza leo, ni mara ya kwanza kabisa. Unajiuliza, na mimi naweza? Nasema na wewe unaweza kupata faida za kumtumikia Bwana. Haijalishi kabila lako, lugha yako, elimu yako, watoto wako, kabila unalotokea au kwa jina gani unamwita Mungu. Unaweza kumtumikia Bwana. Ninaamuru watu wote ambao wanasema mimi nataka kumtumikia Bwana, simama. Simama. Mtu yote anasema mimi nataka kumtumikia Bwana, simama. Wapige makofi makubwa. Mimi nataka nimtumikie Bwana. Simama. Unasema mchungaji, kama ulivyosema, mimi nataka unifundishe nimtumikie Bwana. Nitaendelea na kazi yangu na biashara yangu na nimtumikie Bwana. Nawataka wale. Narudia tena. Wewe unasema mimi nataka nimtumikie. Kusimama kwako ni kwa muhimu sana. Nataka nikufundishe. Na nataka kumaliza sasa hivi nianze na wewe darasa. Na kila Jumapili ibada inapoisha nitakuwa na darasa na wewe. Nikufundishe kumtumikia Bwana, nikufundishe kuomba, nikufundishe kuwafyatua watu. Simama. Tena kwa furaha kabisa. Tuwapigie makofi makubwa. Unaweza kuwa ni msichana mdogo, lakini Mungu anaheshimu sana. Mungu anaheshimu sana uamuzi huo. Joshua akawauliza, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua kumtumikia Bwana. Ebu kwa kujibanabana hivyo tusogee hapa mbele. Hata walio nyuma kule, tembea uje huku mbele kwa ujasiri. Nataka nikuone. Tembea uje hapa mbele. See our heart. Lord, we need your mercy and we need your grace today. I'm coming to you today. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive us sins, we pray. Though we are few, though we are few, we surrounded by many, we gonna close the river before. And this is your song, be praying forever. Holy is the Lord. Tuinue mikono. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Hallelujah. Holy is the Lord. Holy the Lord. Tuimbe wote kwa pamoja wimbo huu. Baba, nakupenda nainama mbele zako, Utukufu ni vyako Mfalme. Baba nakupenda, Baba nakupenda, nainama mbele zako, sifa utukufu ni vyako Mfalme. Haleluya, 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 haleluya. Wale wote mliokuja mbele na wale ambao hujapata nafasi ya kusogea mbele lakini uko mbali, Mungu anakuona kule kule ulipo. Umeamua uamuzi mkubwa kuliko uamuzi wote wa maisha yako, uamuzi wa kumtumikia Yesu. Hebu tuwapigie makofi makubwa. Uamuzi wa kujifunza kuwasaidia wengine, uamuzi wa kuwahurumia wengine walioumizwa na shetani. Hebu inua mikono yako sasa nikuombee. Uamuzi mkubwa ulioamua maisha yako. Utashangaa shetani atahama kabisa kwenye maisha yako. Shetani anaogopa. Shetani anajua amekuonea kwa sababu hujamtumikia Bwana. Laana zimekuwepo kwa sababu hujamtumikia Bwana. Hebu inua mikono yako, sema maneno ya kutoka ndani ya moyo wako. Sema, Baba wa mbinguni, leo kutoka ndani ya moyo wangu nimeamua kukutumikia wewe. Nitaendelea na shughuli zangu, lakini muda wangu wa ziada nitakutumikia wewe. Ninaomba faida zote ulizozitaja kwenye neno lako ziambatane pamoja nami. Kuanzia leo ubariki chakula changu. Kuanzia leo ubariki maji yangu. Kuanzia leo uniondolee ugonjwa. Kuanzia leo sitaharibu mimba. Kuanzia leo sitakuwa tasa. Kuanzia leo sitakufa kabla ya wakati. Kuanzia leo utatuma utisho unitangulie. Kuanzia leo utawafadhaisha wale watakaonifuata. Kuanzia leo